Anayetawala wakati wa kuvuna, anayetawala wakati wa kuvuna ndiye anayetawala uvumilivu wake angojeaye mavuno. Anayetawala wakati wa kuvuna ndiye anayetawala uvumilivu wake angojeaye mavuno. Kwa nini? Kwa sababu anayetawala wakati wa mavuno anatawala na wakati wa kupanda. Anayetawala. Hii ni Wagalatia 6 mstari wa 9. Tusichoke katika kutenda mema, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho, maanake tusipokata tamaa. Kwa hiyo unaweza ukatizama mahesabu haraka haraka. Anayetawala wakati wa kuvuna ndiye anayetawala uvumilivu wake angojeaye mavuno. Kwa hiyo kama usipojifunza kukabidhi mavuno yako kwa Bwana wa mavuno, nguvu yako ya kusubiri mavuno inakuwa ndogo, inakuwa ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ukijua ya kwamba huyo anayetawala wakati wa kuvuna ndiye anayetawala wakati wa kupanda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo itakusaidia sana kumuona Bwana wa mavuno na kuonyesha maeneo kadha wa kadha ambayo anatawala. Kwa sababu usipompa amiliki kuvuna kwako, haya maeneo utaona yanapwaya kwenye wokovu wako, kwa sababu hujamkabidhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnakumbuka ile habari ya mfano wa mpanzi kwenye Mathayo 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mathayo 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mathayo 13 ule mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mnamuona Yesu akitoa mfano wa mpanzi aliyekwenda kupanda. Zingine zikaanguka kando ya njia, zingine kwenye miiba, zingine kwenye mwamba, zingine kwenye udongo tifutifu. Na hii ya kwenye udongo tifutifu ilizaa sana kuliko zingine. Alafu akasema kitu cha ajabu sana, aliye na masikio na asikie. Aliye na masikio na asikie. Alichotaka tusikie ni kwamba anayetawala aina ya udongo ndiye pia anayetawala wingi au uchache wa mavuno. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taka vizuri hilo, anayetawala aina ya udongo mahali unapanda ndiye pia anayetawala wingi na uchache wa mavuno yako. Ndio maana anasema aliye na masikio na asikie. Aliye na masikio na asikie.